Leo ni siku ya tatu, tunaendelea kama jinsi ambavyo niliwaeleza juzi, nilimwaga blind katika eneo hili, na siku ya jana tukaitumia kufanya kazi ambazo ni maandalizi ya hivi vitako footing. Ufungaji wa nondo ulikuwa unakwenda sambamba na uandaaji wa formwork, yani mbao kwa ajili ya kuzunguka hizi footing. Na nikasema leo tutaendelea na zoezi zima la umwagaji wa zege. Kwa takribani kiwango cha zege tulicho nacho hapa ni cubic mita 302. Tuna nguzo za footing za ukubwa wa mita 2.6 kwa mita 2.6 na kimo cha sentimita 45. Hizi ziko 39 na tuna vitako vya upana wa mita 3.5 kwa mita 3.5 kwa kimo cha sentimita 75. Vitako hivi viko 23. Kwa haraka haraka ni cubic mita zaidi ya 300. Cubic mita hizi tutazimwaga kwa siku moja, yani usiku wa leo Jumamosi tutaendelea na mpaka kesho siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu tutaanza umwagaji wa strip footing ambayo itakuwa ni kwenye kuzunguka jengo zima. Jengo letu kama nilivyosema awali lina urefu wa mita 82 na upana wa mita 33. Strip footing nayo tutaimwaga ndani ya siku mbili kwa sababu haina nondo ndani yake. Baada ya hapo tutaendelea na zoezi la ujengaji wa tofali, wakati huo tukiendelea kufukia kifusi. Tofali nazo zimeshafika, ziko upande wa nyuma. Tuna eneo kubwa ambalo ni la kuhifadhia material yetu. Tuna mbao za kutosha, tuna simenti ya kutosha na hali ya hewa ni nzuri, tuna wafanyakazi wa kutosha. Mpaka sasa tuna zaidi ya watu 400 ambapo hata hatujafikia hatua hata nusu ya kuwatumia. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na wadau wengine ambao walioko karibu na mradi huu, wananchi wa Vingunguti kwa ujumla, kwa sababu sehemu kubwa ya wafanyakazi walioko hapa ni wametoka maeneo ya Vingunguti. Na tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa hii ya Ilala. Wamekuwa wakitusupport, wanakuja mara kwa mara kutaka kujua ni wapi na tunapata changamoto sehemu gani. Katika eneo hilo lote hatuna shida mpaka sasa, mpaka watu wa ulinzi na usalama, kituo kidogo cha Vingunguti wamekuwa pamoja na sisi, mara nyingi wanapita kwenye doria kutusaidia pale tunapokuwa na changamoto yoyote, tunapata msaada kwa haraka. Kwa sasa hivi tunaendelea na umwagaji wa zege, nao wametuuliza tuna shida gani katika traffic kwa sababu ya muda huu, wametusaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru wananchi wote ambao wana malengo mema juu ya kuhakikisha mradi huu sio National Housing peke yake anaufanya, ila ni kada zote na stakeholders wote wa ujenzi, hasa wanaozunguka eneo hili la Vingunguti na mkoa mzima wa Dar es Salaam.